Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa siku kama ya leo tumekutana tena, tunaonana. Hata mimi ningekuwepo pale, lakini kiafya nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Mm.
Mungu akitujalia zaidi tutaonana uwanjani. Kwanza najua kesho tuna mchezo muhimu sana, yani muhimu sana, na kawaida yetu kuweka historia, yani kuvuka katika grupu kwenda robo finali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja hapa na mimi nijione kama moja ya familia katika siku ya kesho, kwa sababu watu wengi wanatamani basi uje uwanjani, muda mwingine hata familia yangu twende uwanjani.
Mm. Mm.
Naambia mimi nafsi yangu, yani mimi nikienda pale uwanjani kuna wenzangu wanacheza mechi hivi
Mm. Roho inauma eh.
naumia sana, unajua. Lakini leo nimekuja mazoezini kwa sababu unajua ni siku ya mwisho ya mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa nije kujumuika na wenzangu kuwapa hope, yani kwamba na mimi imani yangu yo kwao kwa siku ya kesho tuweze kufanya vizuri. Mchezo ujue ukizungumzia ujue klabu bingwa, shirikisho au hizo ndizo klabu bingwa, ujue ni mashindano makubwa sana.
Mm. Mm.
Unaenda kucheza na watu ambao wakubwa wamevuka, mchezo utakuwa mgumu.
Yeah.
Lakini mimi na imani 100% kwa timu yangu, kwa wachezaji wangu na jinsi tunavyojua michezo hii inavyokuwa umuhimu, hasa hasa tukiwa katika uwanja huu, tunashinda.
Mm.
Mimi kweli nazungumza na wenzangu kwenye simu, tunawasiliana, tunapigana video call sometime, labda message, tunacheka kwamba nimewaambia kwamba thamani ya mchezaji unaiongeza wenyewe mchezaji na thamani ya timu unaiongeza wenyewe wachezaji, kwamba mchezo wa kesho unazidi kutuongezea sisi thamani.
No.
Yaani sio timu tu au sio nchi tu, pia hata mchezaji mmoja mmoja.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimewapa ushauri kwamba nimewapa motisha kwamba nao kesho tupambane tuweze kupata matokeo. Ili mradi hata mashabiki wetu ambao wanakuja uwanjani, viongozi ambao labda wamejitoa kwa kila hali, nao watoke hapa wakiwa na furaha, kwa sababu mimi na imani ndo matarajio, yani target zetu ambazo tumeziweka, kwa sababu tuliweka target kwamba tufike nusu finali.
Mm.
Kwa hiyo kesho ndo safari ya kwenda nusu finali.
Nusu fainali inaanza.
Mashabiki meseji zao nazipata, najua amenimisi, nawapenda sana, na fly pia nikiwa nawaona wapo jukwani, mimi niko uwanjani, hata nikiwa nipo nyumbani sasa hivi nikiwaona na fly kwamba kwangu mimi nawapenda sana, nawapenda sana, nawaomba tu waje kwa wingi, yani bila wao sisi hatuwezi kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Yani waje kwa wingi siku ya kesho, wenyewe wanajua, naweza nikawakumbusha ile ankana ile.
Mm.
Yani kwa vitu kama hivyo najua jinsi gani walifurahi.
Mm.
Basi naomba kesho nao waje ili waweze kufurahi zaidi. Mimi nawapenda sana, niwatakie kila la heri mashabiki.
Kesho tutakuwa pamoja uwanjani ama ndo roho inakuuma kuwaona wenzio?
Kesho ni siku ya kuweka historia.
Mm.
Yaani ya kuendeleza historia, sio kuweka, kwa sababu historia tulishaweka.
Ndio.
Kesho nakuja kuendeleza historia. Mimi nakuja kesho tena mapema kwa sababu nishaongea na Labi na nimeshaongea na Chama.
Mm. Mm.
Niambia vipi mwanangu, kwa sababu ile game iliyopita nilimuona anaingia dressing.
Mm. Yeah.
Nikamwambia kesho ndo tujumuike wote. Kwa hiyo na mimi kesho nitakuwa mmoja wapo.